Leo tarehe mosi mwezi wa 8 mwaka 2025, maonesho ya kilimo hapa Dole Kizimbani yameanza rasmi. Yameanza kama ambavyo kila mwaka tunafanya. Tumeanza maonesho tukiwa na washiriki 340. Mwaka jana tulikuwa na washiriki 315. Mwaka huu tuna washiriki ambao wanatokana na sekta binafsi na sekta za serikali za umma watu 83, na wajasiriamali tulionao mpaka sasa hivi 257. Kwa hiyo shughuli zimeanza na tunatarajia tutafunga tarehe 18 Mungu akitupa uhai wa mwezi huu. Taarifa hii ni kwa wananchi wajue kwamba sasa maonesho ya kilimo Nane Nane yamefunguliwa rasmi. Na mwaka huu kauli mbiu yetu ni KilimoNiUtajiri, TunzaAmaniTulimeKibunifu. Tunazungumzia amani kwa sababu bila amani hakuna maendeleo yote ambayo tunaweza kuyafikia. Kwa hiyo tutunze amani tuweze kufikia maendeleo na tupate kwa matajiri kupitia kilimo. Karibuni sana Dole Kizimbani. Kilimo, kwa sababu ya udogo wa ardhi, lazima Zanzibar tuende kwenye kilimo cha ubunifu. Eneo letu dogo, lakini tuweze kupata tija kutokana na eneo hilo hilo. La kwanza ni kuchagua aina ya mbegu ambazo zinatoa mazao mengi. Kwa hiyo eneo lile lile ambalo jana ulikuwa nalo, leo litakuwa na manufaa makubwa zaidi kwa kuchagua mbegu zilizo bora. Lakini vile vile kuna mbinu ambazo wenzetu wamezibuni ambazo zinasaidia kupata mavuno makubwa. Tatu ni kwamba ukibidi kutumia mbolea, basi tumia mbolea iliyo hai ili uepushe kuumiza ardhi, kwa sababu ardhi inachoka kwa kutiwa makemikali. Na ubunifu wa sasa hivi ni kwamba kuna mbinu tofauti ambazo hapa tunazionyesha za kuweza kuwasaidia wananchi au wakulima kutumia mbolea zilizo hai. Nyingine jambo ambalo hapa limeongezeka katika maonesho mwaka huu ni kwamba tunaonesha kupitia wenzetu wa chuo cha mafunzo jinsi ya kufuga samaki katika maeneo ya nyumbani kwetu. Hili nalo ni eneo muhimu kwa sababu ingawa si watumiaji wakubwa samaki wa maji baridi, lakini soko la maji la samaki hawa ni kubwa, na tunatamani wananchi waone na waige, kwa sababu zile huduma ambazo zinatolewa zinapatikana katika maduka ya kawaida. Kwa hiyo hayo ni maeneo mapya ambayo tumesema wananchi wapate kuyajua na waweze kuyaiga kupata faida kunako kilimo.